Kwa majina naitwa Lukman Omari Musa Ngwele, aka naitwa Lukman Kimoko. Boxing nilianza mwaka 2009. Niliamua kucheza mchezo wa boxing kwa sababu ni mchezo ambao nimetokea kuupenda. Yaani katika moyo wangu ni mchezo ambao nimetokea kuupenda sana. Kwa sababu nilichagua boxing, kuna michezo mingi kwanza nilianza kufanya kabla sijaingia hata kwenye boxing. Niruka sarakasi, kuendesha mapikipiki, kununua tairi moja, sijui nini, umeona. Lakini mwisho wa siku ni boxing tu nimedondokea. Na hichi kipaji cha boxing walianza kukiona ni wazazi. Kwa sababu kipindi nilipokuwa mdogo wazazi walikuwa wanaona niko nyuma ya nyumba naokota mawe napiganisha, nachukua jiwe gumu, naeka jiwe la tofali la kuchoma, napiganisha piganisha. Nikiwa shuleni pia walimu walikuwa wanaona napiganisha peni. Umeona, nikirudi nyumbani nakusanya watoto wenzangu, tunakaa tunapigana. Steering nani tunakimbizana. Kumbe ni uwezo tu ambao kumbe Mungu alikuwa amepanga, ili zote zilikuwa ni sababu. Umeona? Zote zilikuwa ni sababu. Tembea kwenye makundi tofauti tofauti, utemi, kupigana pigana ovyo. Lakini mwisho wa siku mmoja kudondokea kwenye boxing baada ya kujitambua kitu gani ambacho unahitaji kufanya. Basi ikabidi tu nifanye boxing, boxing for maisha yangu. Mtaani kwangu wananizungumzia vizuri sana kwa sababu nimeishi nao vizuri sana. Kwa maisha ya mtaani, sifa yangu ya kwanza kabisa maisha ya mtaani mpaka watu wanizungumzia vizuri ni kuishi nao vizuri sana. Kuna makundi mengi sana ya ajabu ajabu, lakini mimi sikuishi ndani yao katika hao makundi ambayo ya ajabu ajabu. Umeona? Niko na marafiki wengi sana ambao wana tabia mbaya, nzuri, lakini mimi sikuishi katika tabia zao. Umeona? Kwa katika mtaa mimi nilikopo niko peke yangu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napendwa na kila mtu. Haswa sasa nilipokuwa kuna base kwenye boxing, watu wengi wanasema utafika mbali. Sogea, move hapa rafiki yangu, unafika mbali. Hemu kama kuna mdogo wangu mmoja hivi. Nakumbuka yeye sanaa yake ni ya muziki. Amehustle sana kwenye muziki. Sasa kuna siku tumekaa naambia, brother wewe ujue ni bondia ujue. Hebu fanya hivi bwana. Umeona? Utafika far. Umeona? Sasa umekaa tu uko raiani unafanya mazoezi, unapigana pigana hivi na hivi. I say yule dogo akaniambia, "Oa brother, pambana, utafika far mwanangu." Na mimi nikashukuru sana yule dogo ndo alinionyesha njia, nikasema da, yani mpaka huyu mtu kaona mimi nafanya nini? Ngoja nijitoe. Na kweli nilipojaribu kufanya, kweli watu walinipokea. Kwa uswahilini kwangu, watu wangu wa nyumbani, mkoani nilipotoka haswa Morogoro, wanafurahi sana sana sana. Yaani wanafurahi sana sana. Juzi nilipokea simu wakaniambia, "Oya, kwa nini hujarudi nyumbani hata kidogo kuwasabai watu? Kwa kweli wamekumisi sana. Na wamemisi sana kukuona katika unacheza mechi za international. Wamemisi sana kukuona ukiwa unafanya kitu. Hatujaona kitu bro." Akasema da, kweli watu wanataka mimi nifanye jambo. Kwa kweli nafurahi sana kwa watu wangu wa mtaani. Na kweli sasa hivi nimeamua kuwaonyesha na nimeamua kufanya kile kitu ambacho wao wanataka, na wamenipokea vizuri, na wananipokea, wananipenda, wananishauri vizuri. Umeona? Na mimi naahidi nitafanya kitu kizuri siku ya mechi yangu ya tarehe 10. Malengo katika ngumi au malengo katika boxing, watu wengi wanaamini kwamba kwa Watanzania wengi ambao wanaofanya michezo haswa ya boxing, nikiacha kuwazungumzia wao nikijizungumzia mimi katika maisha ya malengo ya boxing. Unajua maisha ya boxing ni maisha ya muda mfupi sana. Kwa kuna target ambazo wengi wengi tunapenda kuziweka wazi au kuzificha au kufikia malengo fulani. Umeona? Kwa mimi binafsi malengo ambayo katika boxing nilihitaji kupata pesa, kuishi maisha mazuri, kumiliki vitu vizuri. Umeona? Kwa wale wote ambao wananidai, kwa sababu nikisema nadaiwa katika malengo, na maana nyuma kuna watu ambao wananiangalia. Umeona, huyu mtu anafanya kitu fulani afu hamna faida yoyote ambayo anafanya. Aisee, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo lazima nifanye kitu ambacho wao wenyewe wanaamini kitu gani ambacho nafanya. Umeona? Na nawaaminisha vipi watu kwamba naweza kufanya kitu fulani na kuweka malengo fulani au kutengeneza kitu fulani katika kitu ambacho mimi nimeweka target. Mwanzo watu wengi walikuwa hawaamini kile kitu ambacho mimi nafanya. Walikuwa hawanielewi.
Kabisa kabisa. Unaona? Walikuwa wanaona kama vile nacheza labda ruka, familia ikuamini. Umeona, unaambiwa jamani tulieni, mimi nafika. Mchezo mgumu unakuja kuletea effect afu hamna faida yoyote. Basi fanya kitu kwa malengo. Nikamwambia ndugu zangu subirini. Mimi najua kitu gani ambacho nafanya. Umeona? Kwa target zangu ndugu zangu, target ni kufika far. Umeona? Kwa kuishi maisha mazuri, kufanya kitu kizuri, kumiliki vitu vizuri. Of course ni hivyo tu. Kingine kwamba nifanye kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu pia nisije kumkufuru. Maana sasa hivi watu wengi wanasema sitaki kitu kikubwa zaidi katika malengo yaliyokuwa juu zaidi au kupata maarufu mkubwa zaidi. Rahasha, kwa sababu sometimes tukiwa tumepata kitu tunasahau kwamba kuna Mungu. Umeona? Kwa ukipata pesa utajua tabia ya mtu, lakini pia tuogope kuna Mungu. Kwa nikitaka kikubwa zaidi, nikisema Mwenyezi Mungu nijalie nipate kikubwa zaidi, hapana, naweza nikasema Mwenyezi Mungu nijalie kukizi nipate pesa ambayo yani riski ambayo itakizi mahitaji yangu mimi, nisiumbe. At least nikipata kitaka hiki nipate, nikitaka hiki nipate, lakini nikisema nipate kikubwa zaidi naweza nikakufuru Mungu. Wengi tumepata tunakufuru, hatuna tunachokifanya. Kwa dakika moja hata kumkumbuka Mungu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo naomba tu nieleweke kwa hivyo kwamba malengo yangu ni kuishi maisha mazuri, kufika mbali, kutembea nchi tofauti tofauti, nikajionee na mimi dunia inasemaje. Ni hilo tu. Binafsi na mabondia watatu katika boxing ambao mimi natamani kuwa kama wao. Yaani natamani vizuri sana kuwa kama wao. Haswa nikitoka nje ya bara la Afrika, nikizungumzia huko labda Amerika, unaona kuna bondia anaitwa Terence Crawford, unaona ule ni mguu mwenzangu Southpaw. Napenda zile technician ambazo anatumia katika kucheza na kudefense vizuri. Mimi nafurahi sana. Mwingine napenda kumwangalia sana Gervonta. Napenda kumwangalia Gervonta kwa sababu napenda kuiga mitego. Unajua Gervonta ana mitego. Kwa hiyo napenda kuwa role model wake kwa sababu naona mitego yake ambayo anachokifanya, anamtega mtu, umeona ana set up kidogo, akilala kwenye dipping kalala pakati, mtu kapiga kanyoosha, mtu ameenda simple sleeping, amepiga left hook to the head. Umeona? Kwa hiyo napenda sana ile mitego. Mwingine napenda sana wa namba 3, naweza namkubali sana Ennis. Yuko vizuri pia, maana Ennis na Crawford wananichanganya sana, wako vizuri sana. Ennis anatembea sana, anatumia footwork zote, ana switch miguu yote. Kwa hiyo ni bondia pia ananishawishi. Nawapenda sana hao mabondia, natamani kuwa kama wao. Yeah. Katika boxing kuna stance aina mbili. Kuna orthodox ambao mtu orthodox anatumia mguu wa kushoto, ambapo right yake inakuwa ni right kama mkono wa kulia ndio ile ule ule. Ana set up na mkono wa kushoto, jab kama kuanza. Umeona? Lakini southpaw ni mtu ambaye anatumia mguu wa kulia, defense yake kuweka mguu wa kulia ni mbele. Hiyo ni stance yake, mguu wa kulia anaweka mbele. Umeona? Kwa mtu ambaye anatumia southpaw ni mguu wa mbele wa kulia, ambao shot yake, ambao punch hadi target punch inakuwa ni left. Umeona, anatumia mkono wa kushoto ndo kama mkono wake wa kulia, ambao ndo finishing zote anafanya katika mkono wa kushoto. Kwa hiyo ndo mkono wa kushoto ndo una nguvu kuliko mkono wa kulia. Huyo ni mtu ambaye anatumia southpaw. Yeah. Kwa hapa Tanzania naweza nikazungumzia mabondia wawili. Nikimzungumzia Twaha Kassim Kidu, ni bondia ambaye kwa sasa naona kwangu mimi ana maendeleo, ananishawishi. Namwombea Mungu pia atafika mbali. Umeona? Kwa napenda maisha yake ambayo anaishi. Nidhamu aliyokuwa nayo ni nzuri sana. Mungu akuweke sana bro, utafika na taifa utaitangaza vizuri. Huyo tuko Tanzania naweza nikasema ni wangu mimi. Kwa upande wa mama hakuna kama mama.
Nakusalimu mama kwa jina la Muungano. Nasema kazi iendelee. Hakuna kama mama. Mama, sina cha kukushauri kikubwa, ila huenda nikaeka pendekezo ukalifanyia kazi. Naomba mlifanyie kazi kama serikali, kama mama ndo mfalme, queen wa hili taifa. Umeona? Kwa mimi na pendekezo langu kwamba Tanzania kuna vipaji vingi sana. Kuna mikoa ambayo kuna machampion wengi sana, ambapo acha ambao wanaishi kwenye management nzuri, ila kuna wale wako loko sana, nao wanahitaji kufika sehemu ambayo tulipokuwa sisi ama walipokuwa mabondia wengine wakubwa, ila hawaelewi watafika vipi. Kwa hiyo serikali au baraza la michezo au mama, ukiwa na watumishi wako, wasaidizi wenzako, wakina waziri wa michezo, wakina Mwana FA, umeona kwamba wajue tu Tanzania kuna vipaji vingi sana. Sisi tulikopo ni wachache sana ambapo tunang'aa, lakini huku nyuma kuna watu wengi ambao wanahitaji support nyingi sana katika michezo, wanataka misaada mingi sana. Mfano hai nitaizungumzia labda Morogoro, si ndio? Zamani tulikuwa tunasema Morogoro ndio mji ambao unatoa vipaji kwa wingi sana, ambao wanakuwa kiwango kikubwa, si ndio? Sasa hivi Morogoro hakuna, wamepungua, watoto wako down, wako chini sana. Kwa nini? Kutokana na ule mwamko umeanza kuwa chini sana. Vifaa wanavyovitumia katika michezo viko loko sana. Gym ambazo wanafanyia mazoezi au sehemu ambazo wanafanyia labda viwanja vya mpira, viwanja vya ngumi ambavyo havieleweki. Kwa nini? Kutokana na watu wengi wanatamani kufika lakini hawajui namna gani ya kufika. Kwa hiyo mama, serikali kama serikali, naomba mtembee kwa kila vitongoji, mkaenda Lushoto, huko vijijini kuna vipaji wanataka watu. Mkija labda kuja Tanga mjini, wapo vipaji ambavyo hawavijui. Mkuja Morogoro mjini, Morogoro vijijini haswa, kuna watu wanatakiwa kufika. Kama serikali naomba mtembee, na kama TPBRC uongozi wa chama cha ngumi, basi mnatakiwa mfike humo vijijini, muandae mabonanza tofauti tofauti. Tumefahamu kama michezo ya amacha ipo, lakini kuna zile bonanza inua vipaji. Umeona? Zile bonanza inua vipaji, na maana ukifika kama kijijini unaambia wakali ambao bwana napiganisha mtaa kwa mtaa, ambao watu wenye uwezo wa kupigana, wenye vipaji vya boxing, wenye vipaji tofauti tofauti na michezo tofauti tofauti wanaweza wakafanya. Umeona? Kwa mnapita mnaandaa michezo tofauti tofauti, talent ili kuinua na kupata vipaji vikopo vingi, ili baadaye sio kina sisi, wao ndio watakuja kuliinua taifa. Sisi tumeshafika hapa, lakini nyuma yetu kuna watu ambao wanatakiwa kulifikisha taifa mahali panapotakiwa kufika. Umeona? Kwa hiyo mama kama mama, serikali kama serikali, baraza kama baraza la michezo, mkae na kufikiria kitu gani cha kufanya. Tusiangalie tu hapa kwetu sisi kwa faida, tuangalie nyuma, kuna watu wanatuangalia nyuma, kuna watu wameweka ndoto zao katika michezo ila hawaelewi mpaka wanakata tamaa wengine, hatujui pa kufika wapi. Kwa naomba serikali mliangalia hilo, pite kama huko mtaa kwa mtaa, basi na imani watafika ndugu zangu ambao hawajafika. Japo mimi sijafika, ila natumaini kwa ndugu zangu nawaombea watafika hata mimi nisipofika, inshallah. Pambano ambalo nilifanya mpaka kuwa kidogo watu wakaanza mtaani kunipokea. Sidhani kama pambano lilikuwa ni mbali sana. Ilikuwa mwezi wa 6 nilicheza mechi ya kimataifa na nikafanikiwa kumshinda Malawi raundi ya pili. Nilipiga Malawi raundi ya pili. Nilijivunia sana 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 katika hiyo mechi ambayo nimecheza. Sina mechi nyingi za kimataifa, ila ni mechi ambayo imenifanya niwe na mimi niwe na morale na moto wa kufanya jambo. Hiyo mechi kwa kweli nilikubali sana sana sana. Ya, watu wamenipokea vizuri. Yes.